Miongoni mwa alama za Kiyama alizozitaja ni takallumu sibai wal jamadat, ni kufika wakati wanyama mbwai, wanyama wakali, vitu visivyokuwa na roho vitazungumza na mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alieleza kwamba hii ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Soli au kanda za kiatu zitakuwa zikizungumza na mwanadamu. Simba, chui, mbwa mwitu, hawa wote kutafika mahali watakuwa wakizungumza na mwanadamu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kueleza alama hii alisema mpaka paja lile, paja lako lile kadhalika itakuwa likikueleza baadhi ya mambo ambayo huyafahamu. Hadithi iliyopokewa ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta tukallima as-siba'u al-insa wa hatta tukallima ar-rajula adhabatu sautihi wa shiraku na'lihi wa tukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Mtume Muhammad yasema qiyama hakitosimama hatta tukallima as-siba'u al-insa, mpaka wanyama mbwai, wanyama wakali, wanyama ambao ni wenye kushambulia mwanadamu, ikiwa simba ni miongoni mwao, chui ni miongoni mwao na wanyama wengineo, mbwa mwitu ni miongoni mwao. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka ifike wakati wanyama hawa wakali wawe wazungumza na mwanadamu. Wa hatta tukallima ar-rajula adhabatu sautihi, na mpaka ncha ya kikoto, ncha ya kikoto ule upande unaochapia. Mtume Muhammad yasema itafika wakati ncha ya kikoto pia nayo itakuwa ikizungumza na mwanadamu. Washiraku nalihi, zile kanda za viatu pia kadhalika itakuwa ikizungumza na mwanadamu. Watukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu, na mwanadamu atakuwa akipewa habari mpaka na viungo vyake, mambo ambayo yamefanywa na watu wake yeye alipoondoka kwenda katika shughuli zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameieleza hii kwamba ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Na taban kama ulamai wanavyosema, hizi ni alama hazijatokea katika maisha yetu, lakini maadamu aliyezungumza ni as-sadiqul masduq, maadamu aliyezungumza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi alama hizi zitakuja kutokea kama namna tulivyozungumza katika silsila na halaka iliyopita kwamba kutafika wakati miti, mawe yatakuwa yakizungumza na mwanadamu wakati wa Nabii Isa atakapokuwa yuwapigana na Dajjal. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu Waislamu, kutafika wakati vitu kama hivi visivyokuwa na roho na vingine ni viumbe ambavyo vina roho lakini havina talaka ya kuzungumza, kutafika wakati vitazungumza na mwanadamu. Je, hawa wanyama ndugu zangu hawajawahi kuzungumza na binadamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimethubutu hadithi mbalimbali kutoka kwake ya kwamba wanyama wakati wa Mtume waliweza kuzungumza na binadamu. Hadithi iliyopokewa ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu asema, baina a'rabiyun, kati ya kuwa mbedui mmoja, fi baadhi nawahi al-Madina, katika baadhi ya pambizo za Madina, mbedui mmoja katika pambizo za Madina, Fi ghanamin lahu, alikuwa katika mbuzi zake yuwazitunga. Abu Said al-Khudri yasema ghafla akaja mbwa mwitu akanyakua mbuzi mmoja akatoka naye yuwakimbia naye. Mbedui mwenye mbuzi hakukubali kuona mbuzi zake zadhuriwa, kuona mbuzi yake mmoja amechukuliwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu yuwakimbia na mbuzi, na mbedui na yeye yuwamfukuza yule mbwa mwitu mpaka akamchukua yule mbuzi akamtoa katika midomo ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu akafanya ukaidi. Hadithi yasema faanadahu dhibu, yule mbwa mwitu akafanya ukaidi, akafanya kushindana, kwa nini wanipokonya riziki yangu? Lakini na mbedui na yeye akalazimisha mpaka mwisho akamtoa mbwa mwitu katika midomo, akamtoa mbuzi katika midomo ya mbwa mwitu. Hapa Abu Said al-Khudri aeleza asema, yule mbwa mwitu akaketi kitako, mkia wake akaukunja akaukalia. Kisha yule mbwa mwitu akaanza kuzungumza na mbedui, akamwambia akhadhta rizqan razaqanihi Llahu, umeichukua riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameniruzuku, ni riziki yangu, Mola ameniletea, umekuja umenipokonya riziki kama hii. Akhadhta rizqan razaqanihi Llahu. Mtunga hakutarajia, hakufikiria kwamba mbwa mwitu kama yule atazungumza maneno haya. Akastaajabu, akasema wa ajaban, ajabu, mbwa mwitu amekaa kitako, ameukunja mkia wake, ameukalia. Yukhatibuni, yuwazungumza na mimi, yuwanambia kwamba nimempokonya riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemletea. Wa ajaban, ajabu. Mbwa mwitu hakutosheka, hakunyamaza, akamwambia wallahi innaka latatruku ajaba min dhalika, wewe umeacha ajabu zaidi kuliko ya mimi kuzungumza na wewe. Ikiwa wewe mbedui waona mimi kuzungumza na wewe ni ajabu, basi kuna ajabu kubwa zaidi umeiacha kuliko hii ya mimi kuzungumza na wewe. Mtunga akazidi kustaajabu, ikiwa mbwa mwitu kuzungumza na mimi si ajabu, asema kuna ajabu kubwa zaidi. Ni ajabu gani? Akamuuliza, wama ajabu min dhalika, ni ipi ajabu zaidi kuliko ya wewe kuzungumza na mimi? Mbwa mwitu akamwambia, ajabu zaidi ni Rasulullah, kuna mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi nakhlataini baina alharrataini yuhaddithu nnasa an ambai ma sabaqa wama yakunu ba'da dhalika. Kuna mtume kati ya mitende, Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yuwaeleza watu mambo yaliyotokea kabla yao na mambo yatakayotokea baada yao. Na mbedui alikuwa hajui kwamba kuna mtume yuko Madina. Wabedui ni Waarabu wanaoishi mashambani, kazi yao ni ukulima, kazi zao ni ufugaji, hawana habari na mambo yanayopitika mijini. Mbwa mwitu amwambia, baina nakhlatain baina alharratain, kuna mtume.
Mbedui kuyasikia haya maneno, akaipiga ile mifugo yake haraka haraka, akaenda nayo moja kwa moja mpaka akaingia Almadinatul Munawwara. Akifika akaingia katika moja ya nyumba za Mtume akabisha, akaambiwa Mtume yuko msikitini. Mbedui kama huyu akaja mpaka msikitini. Akifika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwaswalisha, akaingia ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomaliza kuswalisha, baada ya kumalizika zile aurad, Mtume yuwaletewa wahi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kusema, aina al-a'rabiyu sahibu al-ghanam, yuko wapi yule mbedui sahibu al-ghanam, mwenye mbuzi yuko wapi? Yule mbedui akasimama akaja mpaka mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ilhali msikiti wa Mtume umejaa maswahaba wote wataka kujua kumezukia nini, kumetokea nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia huyu mbedui, hadithi nnasa bima sami'ta wa bima raaita, waeleze hawa watu yale uliyoyasikia kutoka kwa mbwa mwitu na yale uliyoyaona huko ulikotoka, waeleze hawa maswahaba wajue kitu gani ambacho kwamba umekumbana nacho. Yule mbedui akaanza kuwaeleza maneno moja moja aliyoyasikia na aliyoyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mbedui kumaliza maneno yake, Mtume akasema sadaqa, amesema kweli. Sadaqa, amesema ukweli. Ayatun qabla saa, kutakuwa na alama kabla ya kiyama. Walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake. La taqumu saatu, hakitosimama qiyama, hatta yakhruja ahadukum min ahlihi, mpaka mmoja wenu atoke nyumbani kwake. Fayukhbiruhu na'luhu au sautuhu au haswahu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Mtu atatoka nyumbani yuaenda kazini, yuaenda katika kutafuta riziki, mihangaiko yake ya kimaisha. Bwana Mtume Muhammad yasema wakati yuko kule kule katika shughuli zake, wakati yuko katika harakati zake, kiatu chake au fimbo yake au kikoto, ikiwa yuwatembea na kikoto, kibati, kitamwambia wewe uko huku lakini mkeo nyumbani ametoka. Wewe uko huku lakini mtoto wako amepata ajali. Wewe uko hapa wafanya kazi lakini nyumba yako imeingia moto. Baadhi ya ulamai wengine wenye kuisherehesha hadithi hii wasema yule mtu akirudi nyumbani baada ya kutoka kazini, akifika mlangoni, kiatu kitaanza kumweleza kwamba leo baada ya kutoka hapa nyumbani amekuja fulani fulani, amechukua hichi, mkeo leo amezungumza na huyu, mtoto wako amefanya kitu kama hichi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayasadikisha maneno ya Arabi alipowaeleza maswahaba. Mtume akawaambia sadaqa, amesema ukweli. Kisha Mtume akafahamisha kwamba hii ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Lakini ndugu zangu, si mbwa mwitu peke yake aliyezungumza wakati wa Mtume Muhammad. Hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Siku moja ameswalisha salatul fajri msikitini. Baada ya kupiga salamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwaeleza maswahaba. Mtume awaambia, bainama rajulun yasuqu baqaratan, kati ya kuwa bwana mmoja yuampeleka bakara, yuapeleka ng'ombe, yuamtunga ng'ombe wake. Bwana huyu yuko katika mihangaiko yake ya kimaisha. Mtume Muhammad yasema qad hammala alaiha, ng'ombe yule alikuwa amembebesha mizigo, bwana yule amembebesha ng'ombe yule mizigo. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii, bwana yule katika kutembea alikuwa amechoka, akaamua wacha nimpande ng'ombe kama huyu. Kwa hivyo riwaya ni mbili, kuna riwaya ya kwamba yule ng'ombe alimbebesha mizigo, na kuna riwaya ya kuwa alichoka kutembea, akaona huyu ng'ombe hana tofauti na punda, hana tofauti na ngamia, hana tofauti na farasi. Kama ambavyo punda, ngamia, farasi naweza nikawapanda, na huyu naweza nikampanda. Yule bwana akampanda ng'ombe kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faltafatat ilaihi albaqaratu, yule ng'ombe akamgeukia. Kwa riwaya ya kwanza akamgeukia huyu bwana aliyembebesha mizigo, akamwambia lam ukhlaq lihadha, sikuumbwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Katika riwaya ya pili alimgeukia huyu ambaye kwamba amempanda, akamwambia lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya kupandwa, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kazi nyingine. Mimi ima unichinje unifanye kitoweo, au kama hukunichinja ni unipeleke shambani nikalime. Lam ukhlaq lihadha walakinni khuliqtu lilharthi, mimi nimeumbwa kazi yangu ni kuwalimia watu mashamba, sikuumbwa kazi yangu ni kuwabeba nyinyi watu au ni kuwabebea nyinyi mizigo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokoma hapa, alipoambia haya maneno maswahaba msikitini, na tumesema ilikuwa ni baada salatu alfajri, msikitini maswahaba wote wakaanza kusema subhanallah, baqaratun tatakallam, ng'ombe yuwazungumza. Baqaratun tatakallam, ng'ombe yuwazungumza. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia fa inni uminu bihi, mimi naliamini jambo hilo, naamini kwamba ng'ombe huzungumza, akitaka Mwenyezi Mungu ng'ombe kama yule azungumze. Kisha Mtume akasema wa Abu Bakrin wa Umar, na Abu Bakri pia ameamini na Umar pia ameamini. Na ulamai wasema siku hii Mtume alipoyazungumza maneno haya alfajiri hiyo, Sayyiduna Abu Bakr na Sayyiduna Umar hawakuwahi kufika msikitini, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuwajua imani zao, ajua ni vipi hawa masahaba wawili wanavyoamini talaqatul qudra, mambo ambayo si ya kawaida Mwenyezi Mungu kuyafanya yafanyike. Mtume akasema fa inni uminu bihi wa Abu Bakrin wa Umar, mimi naliamini jambo hilo na Abu Bakr na Umar pia na wao waliamini jambo kama hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, si jambo la ajabu katika akhiru zaman tutakapoona wanyama visivyokuwa na roho vikizungumza na mwanadamu, kwa sababu ni mambo tayari yalifanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakazungumza na vikazungumza na binadamu. Na masala haya ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim aliposema ya kuwa yawezekana wanyama wakazungumza hakikatan, na ndiyo tafsiri ya baadhi ya ulamai Waliposema kwamba Mwenyezi Mungu, walipoifasiri aya Mola aliposema yazidu fil khalqi ma yashau inna Allaha ala kulli shay'in qadir, katika suratu Fatir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzidisha katika viumbe vyake, huvizidishia kiasi anachotaka. Baadhi ya ulamai wakafasiri kwamba ni sauti mzuri, baadhi ya ulamai wengine wakasema Mwenyezi Mungu aweza kumzidishia kiumbe chake mambo ambayo viumbe kama yeye walikuwa hawana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni alama miongoni mwa alama za Kiyama.